Ujambo mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana katika taarifa ya habari jioni ya leo ya Agasti 25, 2025, kwa nami Pendo Gordon. Pendo Methusela mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa mtaa wa Masekelo, manispaa ya Shinyanga, amekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua mpenzi wake Timothy Magesa mwenye umri wa miaka 49 kwa kumkatakata na viwembe sehemu mbalimbali za mwili wake katika nyumba ya kulala wageni.
Ndiyo, hili tukio lilifika mezani kwangu tarehe 23 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za usiku. Na lilifika kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetambulika kwa jina la Timotheo Magesa mwenye miaka 35. Huyu ni Msukuma na ni mfundi magari na ni mkazi wa Masekelo. Alijeruhiwa kwa kukatwa katwa na viwembe sehemu za mkono wa kushoto na tumboni na mwanamke ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Pendo Samson Metusera miaka 37, naye ni Mkristo ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Ni kwamba kabla ya marehemu kukutana na mtuhumiwa huko Bwashe Lodge, mwanamke asiyefahamika alitumia simu ya marehemu kuongea na Pendo Samson na kumwambia achana na mpenzi wangu, hakupendi. Sasa baada ya hapo, yule mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu akamwelekeza Pendo kwamba achana na huyu mwanamke anayeongea na simu yangu, mimi ninakupenda, nenda twende tukaonane Bwashe Lodge. Na walipofika Bwashe Lodge ndipo ugomvi ulianza kutokana na mtuhumiwa kutokana na huyu mtuhumiwa Pendo kutaka kumjua huyo mwanamke ambaye aliongea naye alikuwa ni nani. Hivyo akapandwa na hasira akamkatakata na viwembe, ambapo baada ya kupelekwa hospitalini akiwa majeruhi, ndipo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9:30 za usiku katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga huyu Timotheo alipoteza maisha.
Je, Pendo ameshakamatwa kamanda?
Ameshakamatwa, yuko mikononi mwetu na tunaendelea na mahojiano dhidi yake na kupata upelelezi mwingine. Kwanza nipende kusema kwamba ukatili si kwa wanawake tu, hata huyu mwanaume amefanyiwa ukatili. Sasa jamii lazima tujifunze, tunapokuwa katika mambo ya mapenzi tujaribu kuwa na nidhamu katika haya mambo na tusiwe na hasira kupita kiasi. Mara nyingi napenda sana swala la kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata katika vitabu vya dini kuna kusamehe. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, huyu Pendo kajichukulia sheria mkononi kumchanachana huyu mwanaume na viwembe mpaka anapoteza maisha. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea na upelelezi na tutakapokamilisha basi tutapeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria.
Jeshi la polisi mkoani Arusha limesema linafanya uchunguzi juu ya tukio la Abdulaziz Abubakari maarufu kama Dogo Janja anayedaiwa kumjeruhi na kumpiga risasi mguuni Bakari Daudi ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha nne na mkazi wa eneo la Sombetini.
Nikachukua simu nimpigie mamangu mdogo ambaye yuko polisi naye ameshikiliwa. Nikapiga simu ya kwanza, ya pili, ya tatu sijamaliza kuita. Namsikia anaikuja kwa kukimbia, anaita Chale Chale, njoo huku msaidie babu Bakari amepigwa risasi na nani? Na Dogo Janja. Mimi alivyosema vile nilijua labda ni Dogo Janja amevamiwa na watu. Labda ndo naye katika wakati anapita amempiga risasi. Wakati tumetoka nimebeba mtoto nimekimbia huko, anasema kwamba Dogo Janja akampiga, akasema alikuwa anamvamia eti kwamba anamkaba. Na kama kumkaba sio kweli, maana mdogo wangu mimi hajawahi kukaba, hata watu wanajua. Ndio mpaka nakuja hapa namkuta anavuja risasi. Mwingine alikuwa amekimbia, maana walikuwa kwa wawili. Huyo mmoja amechanganyikiwa. Wamemtafuta mpaka saa 7 ile ndo saa 8 kasoro ndo wamempata. Bakari hapo tunamwangalia anasema tu, mimi nimesikia kama baruti. Yeye alikuwa anajiona yupo sawa kabisa, maana alisema tu tukamtafute Lau. Tukamwambia wewe nenda kwanza nenda hospitali. Kwa sababu umepigwa risasi Lau, ndo akaondoka naye ampeleka hospitali. Tukawa tunaendelea kuwasiliana nao.
Polisi yenyewe ndio hawataki hata ndugu wajue kijana anaendeleaje, si ndio? Hiyo kitu inaumiza, inaumiza sana. Na kijana sisi tunamjua ni kijana mwema na anasoma. Sasa aanze kibaka kweli? Kwa nini sasa kibaka? Kwa nini? Kivipi?
Waombe wananchi wa mtaa wangu wa Simanjiro muwe watulivu, vyombo vya sheria vipo. Hakuna mtu aliyoko juu ya sheria. Mimi hapa nitaondoka, nitakwenda polisi nikajue kesi iliyofunguliwa dhidi ya kijana huyo.
Baada ya hapo tutapata majibu. Kwa hiyo niwaombe muwe watulivu, niaminini serikali iliyoko madarakani. Hakuna uonevu utakaovumiliwa kama kuna uonevu.
Maafisa wa usafirishaji kwa njia ya pikipiki maarufu kama bodaboda kutoka wilaya Pangani mkoani Tanga wamepewa mafunzo maalum ya kupinga ukatili wa kijinsia na mimba za utotoni, huku wakiteuliwa kuwa mabalozi wa kuhamasisha jamii juu ya ulinzi wa watoto na wasichana. Mafunzo hayo yaliandaliwa na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Lenga Mbali, yalihusisha maafisa usafirishaji wapatao 25 kutoka maeneo mbalimbali ya wilaya Pangani. Lengo kuu la mafunzo hayo ni kuwajengea uelewa kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia, hasa mimba za utotoni ambazo zimeendelea kuwa kikwazo kikubwa kwa maendeleo ya watoto wa kike.
Wale ambao tulifanyia mafunzo walikuwa ni bodaboda 25, 10 kutoka kata ya Tungamaa na 15 kutoka Pangani Magharibi. Na kwa muktadha huo mpaka sasa tumefanya hii kempu ya kwanza hapa Pangani Magharibi. Walikuwa ni wadau muhimu sana katika jamii kwa sababu kila watu wanahitaji usafiri. Na bodaboda wamekuwa wakifahamu mambo mengi sana. Na bodaboda hawa wakati mwingine wanasafirisha watoto ambao pengine wanakuwa na changamoto ya kuhudumiwa na jamii zao. Unaona? Kwa sasa kama yeye anakuwa anampatia ile huduma, wengine wanaweza kashawishika na nini na nini, lakini bodaboda hawa pia wanatumika kusafirisha watu tofauti tofauti kuwapeleka maeneo mengine mengine. Unaona? Tukizungumza migogoro ya ndoa na nini, unakuta pengine bodaboda ameshika kumpeleka mke wa mtu sehemu fulani. Kwa hiyo wana siri nyingi katika jamii. Kwa sasa kwa muktadha huo wanaweza kawa ni chachu ya kuweza kuharmonize situation ya kuweza kuipunguza hii migogoro katika jamii. Na muktadha wetu wale bodaboda 25 walikuwa ni mabalozi tu ambao kimsingi watapeleka hii elimu kwa bodaboda wengine ili waweze kufikisha huo ujumbe.
Tumeelimika zaidi na jamii ambayo imetufundisha, ambao ni wenzetu WeWorld pamoja na 4H. Wametuletea mafunzo katika kutukumbusha kile kile ambacho tumefanya kuwa ni mfano katika kuishi kwetu hapa, tuweze kuifanya kazi yetu, kwa sababu tunapokuwa tunatoka huko katika utendaji wa kazi tunakumbana na changamoto nyingi sana, changamoto za ufanyaji wa kazi. Unaweza ukampakia mtu yule yule akawa anaanza kukulenga, kukupigia ukatili wewe mwenyewe, hususani ni pale unapokuwa kazini. Wewe unaamini unafanya kazi, kumbe mwenzio anakunyemelea wewe mwenye kufanya kazi. Lakini yapo mengine ambayo tunakumbana nayo huko mtaani, ikiwemo watoto wa umri wa chini ya miaka 18. Yapo mengi tunayashuhudia, mengine tunapambana nayo katika kukabiliana nayo yasitokee, lakini na mengine pia huwaga yanazalishwa na kizazi hichi hichi ambacho ni maafisa usafirishaji ambao wako chini ya umri ambao wamechelewa kupata elimu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuwaita wale wa bodaboda wadogo wadogo ambao ndio maafisa usafirishaji wanaojifunza na kuwapa elimu na kuwapangia mikakati na mwongozo wa kwamba tunahitaji uwe hivi hivi hivi, na ukiona lolote ambalo linafanyika katika kazi yako basi kuwa wa kwanza kutoa taarifa.
Tumetambua kwamba nini neno la ukatili, na tumeshukuru, tumelizingatia na tumeelewa na tumejua kwamba ukatili ni kutendea mwenzako kitu ambacho sio sahihi. Hivyo basi tunashukuru wazee wa Lenga Mbali, tunashukuru kwa kutuletea mafunzo haya.
Kupitia elimu hii kuna mambo tumejifunza mengi, lakini kubwa zaidi ni mambo ambayo jamii ilikuwa inachukulia kawaida sana. Kwa mfano, kuna watu wengi hawajui kitu kinachoitwa shambulio la aibu. Shambulio la aibu ni jambo au kitendo ambacho anafanyiwa mtu kwa mazoea tu, aidha ushike sehemu za siri za mtu bila ridhaa yake, kwa mwanaume na kwa mwanamke bila ridhaa yake. Maana yake pale unatenda kosa ambalo tunasema ni shambulio la aibu. Lakini shambulio la aibu pia linaweza likaleta madhara katika akili, hisia ya yule mtu ambaye ametendewa jambo lile, na pengine sasa mtenda anaweza akachukulia ni jambo la kawaida. Kwa hiyo tumetoa elimu hii watu wajue kwamba mambo kama haya ni aina mojawapo ya ukatili wa kijinsia ambayo sisi kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaisambaza elimu hii kwenye jamii ili waijue.
Jamii mkoani Iringa imeaswa kuacha tabia kuwanyanyapaa watu wanaomaliza kutumikia adhabu zao gerezani na badala yake washirikiane katika kuendeleza ujuzi waliopata gerezani.
Na jukumu la kuwafundisha au kuwabadili ili wawe wanaendana na mienendo iliyo mema ambayo itakuwa inaenda sambamba na jamii.
Hivyo
Jamii nzima
Kwamba magereza wasichukue kama ya miaka hiyo. Ni kwamba tumebadilika sana.
Sisi tumekuwa warekebishaji wazuri na wafungwa wakitoka wanatoka naenda kuwa mfano mzuri katika jamii.
Maana sisi anapoingia gerezani kuna programu ambazo tumezipanga, huyu mtu anapotoka lazima awe kuna kitu amepata. Anapotoka basi jamii pia itupokee, kwa maana kwamba wasichukue notion kwamba mfungwa ni mhalifu sijui nini, anakuwa amerekebishika. Kwa hiyo jamii itusaidie, kwa maana kwamba akitoka na kitu basi kile kitu kiendelezwe ili awe raia bora na asiweze kurudi tena magerezani. Kwa hiyo sisi kwetu tunajivunia kwa miaka 64 tumeweza kuwabadilisha watu wana ujuzi mbalimbali.
Katika kutimiza miaka 64 ya Jeshi la Magereza, tukaona kutokana na kauli mbiu yetu ya ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii kwa urekebu wenye tija, tukaona tuje hospitali kwa sababu sisi tunashirikiana na jamii mbalimbali na hospitali tupo karibu nayo.
Nishukuru sana Jeshi la Magereza mkoa wa Iringa kwa kufikiria kuweza kujumuika na jamii hasa katika utoaji wa kufanya usafi.
Ni takriban miaka 3 tangu kuanzishwa kwa huduma ya ustawi wa jamii ambapo maadhimisho haya yameanza leo Agosti 25 katika wilaya ya halmashauri ya Meru mkoani Arusha na kitaifa yanafanyika jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu ya mwaka huu ni pata msaada wa kisaikolojia, imarisha afya ya akili. Akizungumza na wananchi katika wilaya ya Meru, mgeni rasmi afisa tarafa ya King'ori Farihati Juma kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Arumeru Mwinyi Hamed Mwinyi, wakati wa uzinduzi huo, Bi Farihati amesema serikali pekee haiwezi kuwafikia walengwa wote, hivyo wadau mbalimbali wazidi kuongeza juhudi za kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum.
Siku hii ya leo inatukumbusha umuhimu wa huduma za ustawi wa jamii kwa ajili ya kuistawisha jamii yetu, hasa kwa kulenga makundi maalum ambayo ni ya wazee, watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, watu wenye ulemavu na watu wenye hali ngumu ya maisha na wenye changamoto mbalimbali zikiwemo afya ya akili. Serikali pekee haiwezi kuwafikia walengwa wote, hasa wenye mahitaji maalum, kwa kuwapatia huduma zote za msingi. Wadau, tunawaomba msichoke kujikita kusaidia jamii kuepuka mazingira yanayoweza kuleta changamoto za afya ya akili kwa kutoa huduma na elimu ya namna ya kukabiliana na changamoto hizi za kila siku za maisha ili kuepuka matatizo makubwa ya afya ya akili, sambamba na kuendelea kuwasaidia wahitaji kadiri iwezekanavyo. Kwa sasa hivi tumekuwa na ongezeko kubwa sana la matatizo ya afya ya akili. Niwaombe tena wananchi, wala sio ugonjwa wa aibu, wala sio matatizo ambayo hayajulikani yalipotoka. Msongamano wa maisha na maisha tunayoishi yanapelekea haya. Kwa hiyo wala usichoke kwenda kwa wataalamu pale unapoona kuna vitu ambavyo huvielewi, kwa sababu kwa kuacha kufanya hivyo kuna madhara ambayo unakuwa unayapata. Laiti kama tungekuwa tumewahi au wewe umewahi kwenda kuangalia, hayo mengine yasingetokea. Kwa hiyo usione kwamba si hali ya kawaida, hapana. Ndio maana kuna wataalam. Wewe tu unapojiona kwamba mambo yamezidi magumu huko kichwani, wala hata usichoke, mwambie mwenzako kwa kuongea, ili tatizo pia linaweza likapungua. Tusiwe ni wale watu wa kujifungia ndani na kuangalia matatizo ambayo tunayapata na kuyatatua mwenyewe. Kuna matatizo ya kutatua peke yako, lakini kuna matatizo yanahitaji mtu wa tatu.
Kwamba imeonekana kuna changamoto kubwa ya afya ya akili, kama ilivyo lengo la wiki ya ustawi wa jamii ni kutoa elimu kwa wananchi ili waweze kuwa na uelewa wa uwepo wa huduma mbalimbali ambayo kitengo cha ustawi wa jamii inaweza kutoa katika jamii yetu. Kwa hiyo watu wakijua kwamba kuna huduma kama hizi itakuwa ni hatua kubwa sana. Huduma za ustawi wa jamii katika mabanda yetu zitakuwa bure, kama kupima hali ya lishe, kupima sukari, kupima shinikizo la damu, kupima macho na wakagundulika wana changamoto ya uono na miwani ambazo zipo pale watapata bure na elimu watapata. Lakini kuna zile huduma za kiustawi wa jamii kama ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto wadogo, zile zitapatikana bure. Lakini kwa sababu haziwezi kuishia pale, tutaendelea Kuwapa rufaa na kuwasimamia hadi sehemu ambazo zinahitajika, kama zitahitajika kwenda kwenye mamlaka zingine ikiwepo labda polisi au mahakamani, hizo zitapatikana bure, na sisi ni jukumu letu kuwasaidia kufika kule.
Afya ya akili sasa hivi ni changamoto, ni janga kubwa katika taifa letu la Tanzania. Japokuwa mwanzoni ilikuwa haina kipaumbele sana, ila kwa sasa hivi viongozi wamepata mwamko na wamelichukulia kama ni jambo la muhimu sana. Ndio maana huduma zinapatikana katika vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi ya jamii mpaka ngazi ya juu ya taifa. Tunatarajia huyo mtu anakutana na changamoto mbalimbali kwenye jamii yake, aweze kuzitatua katika njia sahihi, asijizuru asimzuru mwingine katika kukabiliana na changamoto hizo. Vile vile tunatarajia mtu huyu aweze kuleta mchango kwenye jamii yake, kianzia familia, jamii na taifa kiujumla. Wito wangu kwa jamii, tunapomwona mtu amepata changamoto, amepata mabadiliko ya kitabia, mabadiliko yote yale ambayo tunaona kwamba kwenye jamii sio kawaida, ni vizuri kukua karibu naye, kumshauri na pia kumpeleka katika vituo vya kutolea huduma kwa wataalamu wa afya ya akili ili aweze kupata msaada zaidi.
Changamoto hizi ikiwa ni pamoja na ongezeko la vijana wanaotumia vilevi vyenye madhara kiakili na kimwili, ongezeko la wazazi wanaowazaa watoto bila kupanga na kuwatelekeza, tuna ongezeko la familia kutelekeza wazee na watu wenye ulemavu, na tuna ongezeko la matukio ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Tuna familia na jamii kukwepa majukumu ya kutunza wanafamilia, hasa watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi, na kupelekea watoto hawa kutunzwa kwenye makao ya watoto. Ndugu mgeni rasmi, kwa kusema haya machache yanayohusu huduma za ustawi wa jamii, ninakuomba uyapokee na kutusaidia na kutushauri namna ya kukabiliana na changamoto hizi ili tuweze kuhudumia jamii kwa ajili ya ustawi wa mtu binafsi na jamii kwa ujumla.
Mtazamaji wa SQF TV, kufikia hapo sina la ziada katika taarifa hii ya habari jioni ya leo ya Agosti 25. Nikushukuru sana kutenga muda wako wa thamani sana kutazama taarifa hii ya habari ndani ya studio zetu zilizopo hapa Njiro, Arusha, Tanzania. Nizidi kukukumbusha kambi yetu ya matibabu inaendelea pale katika hospitali ya Lumumba Zanzibar, upasuaji mdomo wazi ambao umeanza kuanzia siku ya leo na tamati yake itakuwa pale Agosti 29. Kwa niaba ya wale walioshiriki kwa matangazo haya, ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie wakati uliokuwa mwema. Bye kwa sasa.